Mambo mengi nitawafanyia wana Handeni, kuna mambo mengi nitawafanyia vijana. Angalieni vijana wako Handeni, hajua wafanye nini, lakini si kweli hakuna la kufanya. Si kweli biashara ni ya bodaboda peke yake. Bodaboda wanatakiwa wawezeshwe, wawe na pikipiki zao, lakini lazima kuna vijana wengine waangaliwe. Angalieni halmashauri zote za Tanzania, kuna pesa ya maendeleo kwa vijana, kuna pesa ya maendeleo kwa wanawake, kuna pesa ya maendeleo kwa watu maalumu. Hii pesa inakwenda wapi? Handeni hakuna msimamizi. Ninahakikisha itakapofika Ali Mnondwa mmempa jimbo hili, nitaletea wataalamu watawafundisha vijana bure, kila kikundi kulingana na mradi wao, wana mradi gani, unaingiza shingapi, unatoa shingapi, unakuwa na marejesho kiasi gani. Vijana tutawafundisha bure ili waweze kukopeshwa, ili waweze kukopeshwa. Jamani, tuamke, tuamke. Wakati wa kuamka ni siku ya tarehe 29. Hakikisha unampa Ali Mnondwa kura yako. Amka wewe kijana wa Handeni, amka wewe mama wa Handeni, amka wewe baba wa Handeni. Siku ya 29 ni siku ya kufanya kweli. Angalieni wakulima wametelekezwa, hawajui wafanye nini. Handeni mpaka leo hatuna zao la biashara. Mazao yote tunalima tunashindwa biashara la korosho, kuna zao la chakula la mahindi na mihogo, lakini serikali inapeleka pembejeo, inapeleka wataalamu, inapeleka masoko na biashara inaenda vizuri. Kwa nini Handeni? Jamani, Handeni kunani? Handeni hatuna wasimamiaji. Ninawaomba siku ya tarehe 29 kwa heshima na taadhima, ndugu zangu vijana, hapa tusifanye makosa, tusifanye makosa hata kidogo. Kuna haja ya kupata msimamiaji wa kweli, na si mwingine ni hiki chuma hapa, Ali Mnondwa, mzaa wa Handeni, mwenye uchungu na Handeni, anaipenda Handeni yake. Mkeni Ali Mnondwa akaungurume ndani ya bunge. CCM tukae nao mbali, tuwaogope, hawatatufanyia yale wanaotuahidi. Wataahidi, baada ya miaka 5 mingine watarudi tena, wataahidi. Jamani, tuseme basi na iwe basi, basi na iwe basi. Tume ya uchaguzi imetuambia hakika kura za safari hii ni za huru na haki, hakuna atakayedhulumiwa. Kura yako itahesabiwa na atakayechagua atatangazwa. Nampa fursa hii kwa ajili ya maendeleo yako. Ninashukuru sana kunisikiliza na Mungu awabariki sana. Kesho kutwa tutakuja tutanguruma hapa, lazima.